Sisi kwa mara ya kwanza tumeamua kama wizara na taasisi zake kwamba hapa bungeni tufanye maonyesho ya siku tatu ambapo wizara nzima na taasisi zake tumehamia hapa viwanjani. Mimi nina ofisi hapa, naibu waziri ana ofisi, katibu mkuu, mkurugenzi wa TANESCO, mkurugenzi wa REA, EWURA, wote tuko hapa, kila mtu ana chumba chake. Na pia tumegawanya mabanda kwa mikoa, kwa maana mameneja wote wa TANESCO wa mikoa na wilaya pamoja na wakandarasi wa wakala wa nishati vijijini na wenyewe wapo hapa kwa kila mkoa, ili sasa waheshimiwa wabunge ambao wanawawakilisha wananchi, yale maswali ambayo wanayo kuhusu wizara zetu, kuhusu taasisi, kuhusu wizara yetu, kuhusu taasisi zinazosimamiwa na wizara yetu, kuhusu huduma zinazotolewa na wizara yetu, kuhusu huduma zinazotolewa na taasisi zilizo chini ya wizara zetu, waweze kupata majibu yao hapa kwa wakati mmoja, kwa haraka, bila kuhangaika kwenda kila pahala, kugonga kila mlango ili kupata hayo majibu na majawabu. Kwa hiyo tumebuni hili jambo na tumepata mwitikio mzuri, na ukija hapa kama wewe unatoka wilaya ya Lushoto mkoa wa Tanga, basi meneja wako wa TANESCO wa wilaya na mkoa yupo, mkandarasi wa REA yupo, msimamizi wa mratibu wa REA yupo. Kwa hiyo kama mkandarasi kuna mahala amechelewesha nguzo, amechelewesha waya, hajaonekana hapa leo anaonekana. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu kwenye bunge muda wa kuchangia ni mfupi na hawawezi kuchangia wote kwenye hotuba za bajeti na kwenye kuuliza maswali sio wakati wote wanapata nafasi. Tumeona nafasi hiyo waipate hapa ili wayapate majawabu na wawapelekee wananchi.